Tukisonga mbele, familia moja kijijini Nderu, eneo bunge la Kimuru katika kaunti ya Kiambu imetoa wito kwa idara ya upelelezi kuharakisha uchunguzi kuhusu mauaji ya watoto wao wawili wa kiume, Johnson Karuga na Kevin Kimani, waliuawa katika eneo la Kamulu jijini Nairobi juma lililopita. Andrew Okero na maelezo zaidi.
Johnson Karuga wa umri wa miaka 26 na kakae Kimani wa umri wa miaka 24 walionekana mara ya mwisho tarehe 4 Septemba mwaka huu kwenye kilabu kimoja mtaani Kamulu ambako walikuwa wakitazama mechi ya kandanda.
Ati tunazika watoto wawili. Kwa nini? Why? Our question is why? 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 Kwa nini wauawe? Inasema hao watu ni kupigwa, walipigwa na vitu ambazo ziliwaumisha mpaka damu ikakrot kwa mwili mpaka wakafa.
Baba yao Joseph Kimani alisema familia hiyo ilianza kuwatafuta wanao baada ya simu zao kuzimwa.
Mambo na haki itendeke, polisi wafanye ile kazi inafaa, na hii serikali mpya shauri mambo yangu imefanyika, watoto wangu wamefanyiwa hii kitu na hii serikali mpya.
So we are asking the DCI to do their work and make sure that the killers are brought to book so that the victims can get justice, so that the family can get justice.
Baada ya wiki moja, miili yao ilipatikana karibu na daraja moja katika eneo la Joska na kupelekwa kwenye City Mortuary. Afisa mkuu wa shirika la Haki Afrika Hussein Khalid aliungana na familia hiyo kuhakikisha haki inatendeka.